Wa sita. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana alitufundisha pia Mathayo 7 mstari wa 7, nao unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Zaburi 121 mstari wa 8 nao unasema, Bwana atakulinda uingiapo hata utokapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Alitufundisha Zaburi 18 mstari wa kwanza, nitakupenda wewe e Bwana. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 nao nasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Mithali 10:1 nao nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Zaburi 125:1 nao nasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutatikisika wakaa milele. Luka 1:49, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni takatifu. Matendo 16 mstari wa 33 nao nasema, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka.
Zaburi 118 mstari wa kwanza nao unasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili nao unasema, Israeli na aseme ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana nao waseme ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni nao waseme ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mwanzo 1:3 nao unasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mwanzo 5:6 nao unasema, Sethi akaishi miaka 105 akamzaa Enoshi. Kutoka 20 mstari wa 16 nao unasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Kutoka 21 mstari wa 15 nao unasema, ampigaye baba yake au mama yake sharti atauawa. Zaburi 150 mstari wa